Nilivyokuambia, tutaanzia nchini Kongo. Waasi wa M23 walioteka mji wa Goma hivi karibuni wametangaza kuanza hivi leo kutekeleza usitishaji mapigano ili kutoa nafasi ya kushughulikiwa kwa mgogoro wa kibinadamu. Hatua hii inachukuliwa wakati Umoja wa Mataifa ukiripoti juu ya kupatikana kwa miili takriban 900 katika mitaa ya Goma ya waliouawa kwenye mapigano ya hivi karibuni. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba.
Jana Jumatatu, kundi la wapiganaji wa M23 lilitangaza kupitia taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa X kwamba litasitisha vita kuanzia leo Jumanne kwa sababu za kibinadamu. Lakini kwa upande mwingine bado haifahamiki ikiwa jeshi la Kongo litaheshimu mpango huo wa M23. Wapiganaji hao ambao kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaungwa mkono na Rwanda, kwenye taarifa yao pia wamelishutumu jeshi la Kongo kwa kutumia uwanja wa ndege ulioko karibu na mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini wa Bukavu kama ngome yao ya kuendesha mashambulizi ya anga ambayo yaliwaua raia katika maeneo yaliyotwaliwa na waasi hao. Pamoja na kwamba jana waasi hao kwenye taarifa walitoa msisitizo kuhusu dhamira yao wakisema hawana mpango wa kuudhibiti mji wa Bukavu wala maeneo mengine. Hata hivyo, wataalamu wameonyesha kuwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa kundi hilo kusogea mbele zaidi kuelekea uwanja wa ndege wa Kavumu na kuuteka mji huo wa Bukavu ambao unapatikana kiasi kilomita 100 kusini mwa Goma. Umoja wa Mataifa unasema kwamba kiasi maiti 900 za waliouawa kwenye mapigano kwenye mji wa Goma zimeonekana mitaani na idadi hiyo ni ile iliyohesabiwa mpaka kufikia siku ya Ijumaa iliyopita, lakini pia haijumuishi maiti ambazo zimeshapelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Stephane Dujarric ni msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Humanitarian colleagues say they're concerned about escalating health risk with the rainy season intensifying.
Wenzetu wanaohusika na maswala ya kibinadamu wanasema kuwa kuna wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa kitisho cha kiafya huku msimu wa mvua ukishika kasi.
There are still bodies of people who died in the violence lying in the streets of Goma. Our colleagues tell us that morgues are at capacity, and humanitarian colleagues say they're concerned about escalating health risk with the rainy season intensifying.
Bado kuna miili ya waliokufa katika machafuko imetapakaa katika mitaa ya Goma. Wenzetu wanatuambia kwamba vyumba vya kuhifadhia maiti vimefurika na mahospitali na vituo vya huduma za afya vimezidiwa na idadi ya waliojeruhiwa.
There are still bodies of people who died in the violence lying in the streets of Goma. Our colleagues tell us that morgues are at capacity and hospitals and health centers are overwhelmed with injured people.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu shughuli za kibinadamu OCHA nayo ikilinukuu shirika la afya duniani WHO imesema maiti chungu nzima zimetapakaa kwenye mitaa ya mji wa Goma. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric pia ametaja juu ya kujiimarisha kwa M23 mjini Goma.
Our colleague says the M23 is reportedly consolidating its presence in the capital Goma through regular patrols and house searches.
Wenzetu wanasema M23 wameripotiwa kujiimarisha katika mji wa Goma kwa kufanya doria za mara kwa mara na kuendesha msako wa majumbani.
Looting and occupation of private homes by the armed groups has also been reported, as well as
Uporaji na kuyakalia majumba ya watu binafsi ni mambo yaliyoripotiwa kuendelea pamoja na majaribio ya wizi wa magari ikiwemo yale ya mashirika ya shughuli za kibinadamu, kitendo ambacho bila shaka kinakiuka sheria ya kimataifa ya kibinadamu.
Our colleague says the M23 is reportedly consolidating its presence in the capital Goma through regular patrols and house searches. Looting and occupation of private homes by the armed groups has also been reported, as well as attempts to seize vehicles, including those by humanitarian organizations.
Katika juhudi za kidiplomasia zinazofanyika, imeelezwa kwamba marais Felix Tshisekedi na Paul Kagame watashiriki mkutano wa kilele wa siku mbili hapo siku ya Jumamosi wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC utakaoanza siku ya Ijumaa. Taarifa juu ya mkutano huo ilitangazwa jana na Kenya ambayo ni mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Alikuwa ni Saumu Mwasimba huyu na hali jumla ya mzozo huo nchini Kongo. Na tunabakia bado na mzozo huo katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hospitali zimejaa watu. Kamati ya Kimataifa Msalaba Mwekundu inasema imeelemewa kutokana na wingi wa watu waliojeruhiwa kwa kupigwa risasi. Huko Goma, wagonjwa wanatibiwa wakiwa sakafuni, wengine kwenye viwambaza vya hospitali na hata kwenye vibanda vya muda. Wahudumu wa afya ambao ni wachache wanajaribu kuidhibiti hali hiyo iliyosababishwa na machafuko makubwa yanayoshuhudiwa kwenye eneo hilo nchini Kongo. Mwandishi wetu wa eneo hilo Ruthi Alonga anaripoti kutoka mji wa Goma.
Katika hospitali ya Sebe Kandosho, mojawapo ya vituo vichache vinavyoshughulikia waliopata majeraha ya vita, hali ni mbaya. Tangu Jumapili tarehe 26 mapigano yalipozidi, waliojeruhiwa walimiminika kwa wingi. Leo hospitali hiyo ina zaidi ya wagonjwa 1,000 ilhali ina vitanda kwa wagonjwa 146 pekee. Katika chumba kimoja, Kanyere Mwengenabo mwenye umri wa miaka 32 anaeleza masaibu yake.
Nilisikia tu nyumba yote meruka yulu, kuangalia chini damu ishaanza teremuka migulu isha bomolewa na mabombe.
Niliona tu nyumba ikiripuka. Nilipotazama chini, damu ilikuwa inatiririka kama mto. Miguu yangu iliharibiwa na bomu.
Basi akukuwa gisi ya kwenda kwa hopitali, gisi masasi ilikuwa ya mingi sana, akukukuwa njia.
Haikuwa rahisi kutoka nje, kwani risasi zilikuwa zikipigwa kila mahali.
Tuliita ma numero vert, balisema tuko na ile souci ya kukia waokoa, lakini Njia hakuna, tulibakia kumanyumba.
Tulipiga simu kwa nambari za dharura, lakini walitujibu Tunataka kuwasaidia lakini hatuwezi kufikia kwa sababu ya mapigano.
Ilifika 19h30 njo masasi ilipunguka, babangu mdogo akanibeba kumgongo akanifikisa ku centre de sante.
Ilikuwa hadi jioni ndipo mjomba wangu alinibeba mgongoni na kunileta hapa. Wahudumu wa afya wamelemewa na kazi. Katika korido zilizosongamana watu, majeruhi wanahangaika wakisubiri kupata huduma. Daktari Sidibe Abdurahman, daktari wa dharura katika hospitali ya Sebe Kandosho, anaeleza hali inayotia wasiwasi.
En tout de janvier, du 1er janvier à aujourd'hui, ça fait plus de 1000 malades.
Tangu Januari tumepokea zaidi ya wagonjwa 1,000.
Bon, on a une capacité de 146 lits.
Uwezo wetu ni vitanda 146.
Aujourd'hui, nous sommes à 290 malades hospitalisés.
Tumezidiwa kabisa. Tunafanya hadi upasuaji 25 kwa siku tukiwa na timu tatu za matibabu.
La crise, vraiment, c'est grave. L'hôpital est débordé.
Tumepata msaada wa ziada, lakini bado hautoshelezi mahitaji makubwa yaliyopo.
Nous avons 25 interventions par jour. Hier, on a pris en charge 25 qui est en train de venir pour compléter à 4 équipes.
Wakati mapigano yakiendelea, miundombinu ya afya ya Goma iko hatarini kuporomoka kabisa. Kutokana na uhaba wa rasilimali, madaktari na wauguzi wanapambana kila siku kuokoa maisha ya watu katika mazingira magumu yanayozidi kuzorota. Zaidi ya hayo, ICRC inaratibu mazishi ya pamoja kwa maelfu ya wahanga wa mapigano. Miili mingi imeanza kuoza vibaya kutokana na kukosekana kwa umeme kwa zaidi ya siku 5 katika jiji la Goma. Ruth Alonga, DW, Goma.
Msikilizaji na mfuatiliaji, kama unavyofahamu, sio Kongo tu inayokabiliwa na mzozo barani Afrika, liko taifa jingine la Sudan. Mapigano makali kusini na magharibi mwa Sudan yamesababisha vifo vya takriban watu 65 na kuwajeruhi wengine 130 jana Jumatatu. Yametokea wakati ambapo vita kati ya jeshi la taifa la Sudan na wanamgambo wa RSF vinazidi kupamba moto. Saumu Njama ndiye ametukusanyia yanayoendelea nchini humo.
Kwa mujibu wa vyanzo viwili vya kitabibu katika jimbo la Kordofan Kusini, takriban watu 40 wameuawa na wengine 70 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi kwenye mji mkuu wa jimbo la Kadugli. Mji huo unaodhibitiwa na jeshi la Sudan ulilengwa katika shambulio ambalo Gavana Mohamed Ibrahim alilaumu kundi la Sudan's People Liberation Movement North SPLMN linaloongozwa na Abdulaziz Al-Hilu. Aidha, gavana huyo amesema kwamba shambulizi hilo lililenga kudhoofisha eneo hilo, akiapa kuondoa vikosi vya waasi katika milima inayozunguka Kadugli. Katika muda wote wa vita hivyo, wapiganaji wa SPLM-N wamekabiliana na jeshi la Sudan na hata wanamgambo wa RSF katika maeneo tofauti ya jimbo la Kordofan Kusini. Mapigano makali pia yalishuhudiwa katika eneo kubwa la magharibi mwa Darfur. Mashambulizi ya anga ya kijeshi yaliulenga mji mkuu wa Darfur Kusini, Nyala, na kuwaua watu 25 na kuwajeruhi wengine 63, kulingana na shahidi mmoja katika eneo hilo aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina. Shambulio hilo lilipiga wilaya ya Nyala, eneo lililo chini ya udhibiti wa wanamgambo wa RSF. Katika taarifa, RSF imeshutumu jeshi kwa kutumia mabomu dhidi ya raia katika vitongoji kadhaa huko Nyala. Kiongozi wa wanamgambo wa RSF Mohamed Hamdan Daglo ameapa kufukuza jeshi kutoka mji wa Khartoum.
ارموا قدام بس والخير جايكم ان شاء الله.
Endeleeni kusonga mbele na mema yatawajia Mungu akipenda. Msizingatie kusonga kwao kwenye mtaa wa Al-Inqaz au mtaa wa Al-Mauna au kwenye kamandi kuu. Hawatofurahia kamandi kuu kwa muda mrefu. Ninawatolea wito mfikirie ni nini tutakachokidhibiti, sio juu ya kile walichokidhibiti. Hapana, lazima tusonge mbele, lazima tuangalie mbele.
ترمي قدام، نظرتك تكون لقدام.
Wakati jeshi la Sudan likisonga mbele katika mji mkuu, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric alielezea wasiwasi wake kutokana na ripoti za mauaji ya raia huko Khartoum kaskazini yanayodaiwa kufanywa na wapiganaji na wanamgambo wanaoshirikiana na jeshi. Wanamgambo wa RSF na jeshi la Sudan wamekuwa wakishutumiwa mara kwa mara kwa kuwalenga raia na kushambulia kwa makombora maeneo ya makazi.